Unapoitisha maandamano ambayo yana hoja ya kushinikiza jambo, haya hayawezi yakawa maandamano ya amani. Kwa hiyo hili, ndugu waandishi na Watanzania, tunahitaji kwanza ieleweke. Kwa hiyo maandamano ambayo yanaandaliwa ndani yake yana agenda ya siri. Wakati tunatoa maoni sehemu mbalimbali, wenzetu hao walisusa michakato yote ya siasa katika nchi hii. Hili naomba viongozi na Watanzania walielewe. Siku zote tunatoa maoni na maoni yanatolewa sehemu mbalimbali. TCD hawaendi, Baraza la Vyama vya Siasa hawaendi. Wao walikuwa na kazi moja tu ya kukutana na CCM kwa vikao vya siri vikiitwa maridhiano. Wala hawajawahi kutueleza hata siku moja kile walichokuwa wanazungumza katika maridhiano. Yalipokwama maridhiano, hicho walichoahidiana sisi hatukijui. CCM hawajawahi kutueleza, Chadema hawajawahi kutueleza. Walivyokwama sasa, nataka nikupeni siri. Baraza la Vyama vya Siasa la juzi, Chadema walikuja, waliwakilishwa na naibu katibu mkuu Benson Kigaila na naibu katibu na makamu mwenyekiti wa Zanzibar na mwenyekiti wa wazee kutoka Zanzibar na naibu katibu mkuu kutoka Zanzibar Salum Mwalimu. Walikuja kwa mara ya kwanza baada ya dili lao la maridhiano kati yao na CCM kukwama. Kamati ya Bunge na Sheria na Utawala Bora ina taratibu zake za namna ya kupokea maoni, na taratibu hizo, Mnyika alipokuwa mbunge, Mbowe alipokuwa mbunge, Lissu alipokuwa mbunge, ndiyo kamati zilizokuwa zinatumika kupokea maoni ya mabadiliko ya sheria. Ukienda nje ya miswada iliyowasilishwa, mwenyekiti wa kamati anakuzuia kuendelea na maoni yako, kwa sababu sio maswala mahususi ambayo yanapokewa katika kamati. Ndio wakatoka mbio sasa wakasema maoni ya wadau yamepuuzwa. Maoni ya wadau hayajapuuzwa. Maoni yalikuwa yafuatayo. Sisi ambao tumetoa maoni, tumeenda kutoa maoni kikosi kazi, vimetoa maoni vyama 17 kati ya vyama 19. Na Chadema ndio hawakutoa maoni kwenye kikosi kazi, na NCCR Mageuzi ndio hawakutoa maoni ya kikosi kazi. Vyama viwili tu. Lakini viongozi wa dini, taasisi zote unazozijua nchi hii, watu maarufu walitoa maoni yao kwenye kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais. Lakini tulipoitisha baraza la vyama vya siasa, tuliitisha taasisi zote unazozifahamu wao, lakini na wenyewe wakawemo. Sisi vyama vya siasa 13 tunaiomba serikali isitishike na kamaandamano kachama kamoja kwa ajili ya faida ya wengi. Hii ndio sababu mnaweza mkatoka hapa mkajiuliza, kwa nini wale wanapinga maandamano? Maandamano ni ajali. Amezungumza au tulipokuwa kafu, mimi nilikuwa mratibu mwaka 2001. Kabla ya maandamano tarehe 25 wamekufa watu 7 pale Zanzibar. Tena tulisema ya amani, na madai yetu yalikuwa matatu: uchaguzi Zanzibar urejewe, tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Serikali ikasema hapana, sisi tukasema ngangali, wao wakasema ngunguli. Kilichotokea wote mmekiona. Halafu waje watueleze kabla ya maandamano, yale maridhiano yenu mliokuwa mnafanya siri yameishia wapi? Si ndio hoja hii? Tatu, mlikuwa na vikao na dola, Kinana yumo, Wasira yumo, katibu mkuu wa CCM, wakati mwingine na rais yumo. Vikao vikubwa kama hivyo, alafu kirahisi rahisi tu mtu kaushie. Hatukubali. Njoni mtueleze mazungumzo yenu na serikali na CCM mlioyaita maridhiano yameishia wapi? Wanakuja na hoja serikali ipeleke mswada wa kukwamua nini? Katiba mpya. Chama kama Chadema kione umuhimu wa kupelekwa mswada wa kukwamua katiba mpya kwa wabunge ambao ushaweka kichwa wanasubiri kuchinjwa. Sisi maoni yetu, ndugu zangu waandishi na Watanzania, tunahitaji maboresho ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sisi tuna matumaini, sisi vyama 13 Uchaguzi ujao huenda tukapata wabunge wasiopungua 100, 150 katika bunge. Miswada sasa hii ambayo tunaona ni muhimu ikija, inamkuta Doe pale ni mbunge, anamwambia Mheshimiwa Spika, huu haupiti. Watu wanasema ndio. Bungeni kuna watu leo wako 9 tu. Unapeleka mswada huu, wanakwenda kushughulikia, shughuli imeisha. Wao wanashinikiza kwamba miongoni mwa sababu za maandamano ni kuishinikiza serikali ipeleke mswada wa kukwamua mkwamo wa katiba. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuutanabahisha walimwengu wa Tanzania dhamira yetu. Dhamira yetu ni kulinda amani na utulivu. Chadema wamegusa tunu ya taifa ya kwenda kuvuruga amani tarehe 24. Alipokuja rais huyu akasema uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kutoa maoni. Na ndio maana mtu anafika hatua anasema nafanya kwa sababu kapewa uhuru.